Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi ni Paulo Bendera, askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Wenzangu watumishi wa Mungu, maaskofu wa kanisa la Mungu Tanzania na duniani kwa ujumla, ndugu zangu, tarehe 22 mwezi huu wa pili 2025 tutakuwa na maombi ya kuliombea taifa letu, lakini pia kumwombea rais, lakini pia kuwaombea Watanzania wote ili tuendelee kuwa na mshikamano katika kipindi hiki kizuri cha kuelekea uchaguzi wetu kuwapata madiwani na wabunge. Wanahitaji maombi na si vinginevyo, wanahitaji sala na si vinginevyo. Lakini pia tunaweza kuona taifa la Tanzania limekuwa kitovu cha amani. Juzi juzi tu tumetangaziwa kwamba vijana wetu maskari wawili wanajeshi wa JWTZ wamekufa huko Kongo kwa ajili ya kulinda amani na kupigania Wakongo ambao ni East Africa wenzetu.
Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, kiongozi wa huduma ya Fresh Spring Fellowship almaarufu kama Ngome ya Yesu Kristo. Mimi nami nitakuwepo siku hiyo ya tarehe 22 mwezi huu wa pili katika siku hii maalumu ya kumwombea Mheshimiwa Rais pamoja na kuliombea taifa letu, na ningependa kuwakaribisha watu wote wa dini zote tuungane kwa pamoja, wachungaji kwa maaskofu, manabii kwa mitume, ili tuweze kuliombea taifa letu kwa pamoja na pia kuwaombea viongozi wetu kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Siku hiyo itakuwa ni siku ambayo ni kubwa, itakuwa na waimbaji mbalimbali, lakini pia bila kukosea kutakuwepo pia na chakula ambacho kitakuwa ni cha baraka na uponyaji na ufungulivu kwa watu wote. Kwa hiyo tunawakaribisha wote siku hiyo ili tuweze kumwomba Mungu kwa pamoja kwa ajili ya ustawi na hatima ya taifa letu.
Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote, mbele yenu tuko viongozi wa dini na especially wa Kristo ambao tunawakilisha maaskofu wenzetu na mitume wenzetu ambao hawako hapa katikati yetu. Sababu kubwa ya kuita waandishi wa habari ni kuchukua nafasi hii kumpongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika taifa hili. Si jambo la kuficha kwamba alipolichukua taifa hili katika mazingira yale ilikuwa ni ngumu sana watu wengi kumwamini kama anaweza akayafanya majukumu mazito, lakini mwanamke huyu alionyesha umahiri wake kuonyesha kwamba si jinsia, kikubwa ni wito na mzigo na uzalendo wa nchi hii. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu, lakini hatujaishia hapo. Tunataka hasa kuchukua jukumu hili la, kwa sababu tumeguswa sana na uongozi wake na maendeleo aliyofanya katika taifa hili kwa muda mchache sasa, kwa sababu ana jukumu kubwa mbele yake,
Kwamba tunampa Mungu nafasi kuhusika kwenye maamuzi ya kiongozi ndani ya taifa.
Sababu kubwa ya kuwaita waandishi wa habari ni kutoa tamko leo kwamba tuna dhamira kubwa ya kufanya maombi kumwombea rais wetu ili Mungu amtie nguvu katika majukumu makubwa yaliyo mbele yake.
Kwa niombe kila mmoja.
Yanahitaji Mungu. Sisi viongozi wa dini tumegundua kwamba hili ni chaguo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anamchagua mtu, anamweka mahali. Na kwa sababu Mungu amempa jukumu hili zito, tunakusudia kufanya maombi makubwa katika taifa hili ambayo tunatarajia kufanyika katika viwanja vya taifa. Tumuombee rais wetu ili hila zote na Mungu ampe afya njema katika ulimwengu wa roho, mambo yakae vizuri, Ili yale aliyokusudia kuyafanya katika uongozi wake, katika kipindi chake, ayatimize yote kwa faida ya Watanzania wote. Ndio maana tuko hapa mitume na maaskofu na wachungaji. Mimi mwenyewe majina yangu naitwa Askofu David Mwasota wa makanisa ya North Gospel Assembly. Mungu awabariki.
Kwa hiyo kama unavyojua kwamba kitu kinapotokea mara ya kwanza hatuna experience yoyote ya jambo hilo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto na kila Mtanzania alikuwa na hofu kwamba sasa taifa linaendaje. Lakini tunashukuru Mungu kwamba taifa lilimlilia rais wao ambaye alikuwa ameondoka, na Mungu akaona ni vyema kutokana na katiba yetu aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akachukua nafasi ile. Pia kwa namna isiyo ya kawaida, kiti cha urais ilikuwa pia ni mara ya kwanza kuingia mwanamke, si tu Tanzania, lakini katika nature yetu ya Afrika ni nchi chache sana zimeongozwa na mwanamke. Kwa hiyo alikuwa ni mara ya kwanza kwa East Africa mwanamke. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa tunasema tunavukaje, tunafikaje mpaka muda wa uchaguzi kama hivi leo. Lakini Mungu ameweza kutusaidia, amelibeba taifa katika majonzi na kulileta mpaka hapa tulipofika, na maendeleo kama ulivyo msemo wake, kazi iendelee. Tumeona yakiendelea, tumeona vitu vingi vikiendelea sana. Sio mimi kwa imani yangu na kwa imani ya maaskofu wenzangu tulionao ya Kikristo na Biblia tunayoisoma kama kitabu cha Warumi kinavyosema 13 kwamba itini mamlaka iliyowekwa, maana zote zatoka kwake. Kwa ninaamini katika uongozi wake Mungu ndiye aliliongoza taifa hili kuweka katika utulivu mpaka kufika hapa tulipo 2025 tulionayo. Kwa namna ya kawaida isingekuwa rais. Kwa kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuliongoza taifa ambalo lilikuwa kwenye majonzi makubwa, ambalo halijawahi kupokea aina hiyo ya majonzi makubwa. Lakini pia ninaamini kwamba Mungu amekuwa mwema kwetu. Kwa hiyo tunataka kuliombea taifa letu kwenye kipindi hiki cha maombi kwamba Mungu aweze kutusaidia, kusaidia viongozi. Tunaposema tunaombea taifa, tunamwombea Mheshimiwa Rais, viongozi wengine wote walioko chini yake, na muda wake unavyoendelea Mungu aliyompa basi aweze kumaliza vizuri na kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nawaalika Watanzania wote kuweza kuliombea taifa letu. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanzania.